Akakuja na hii chain.
Usitoe, usitoe, usitoe.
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 Anashindanga nikiniambia hivyo nisitoe. Akasema sijui nini, upate miaka mingi na kupenda sana na usiwahi toa hii tafadhali. Hiyo ni warning, usiwahi toa. But for today and because I believe the living God, mimi sitabui shetani na mimi nalindwa na damu ya Mungu.
Amen, amen. Yes.
Amen.
Amen.
Hii shetani sitavaa.
Usitoe, acha usitoe mama, usitoe, usitoe mama Haman.
From today, this devil back to the sender.
Mama Haman, usitoe. Mama Haman.
Na sitaki, back to the sender.
Yeah. Yeah.
Mama Haman.
Mrushie vitu zake.
Back to the sender.
Mama Haman.
Yeah.
Oh.
Mama Haman. Sasa ona.
Wanjiku, nimeishiwa na nguvu.
Ah.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer, Collins. Angels, I want us to keep on subscribing, and I want us to keep on liking this banger. Let's take the banger to 2,000 likes, and thank you so much. We are doing a tremendously good job. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am still in the Garden of Eden. Niko hapa na familia ya Mr. Sylvester na mke wake Njeri ama Mama Haman. Na mam, unaniambia wewe na mzee mumekuwa kwa ndoa for the last 8 years na imekuwa ni panda shuka hapa kule, lakini mumemanage kufika hapa siku ya leo na unashukuru Mungu, si ni kweli?
Ni kweli.
Yes, but I invited you here kwa sababu Angie uliniambia unataka nikuitie mke wa Sylvester wakuje hapa na yeye, kwa sababu wewe umekuwa ukidate Sylvester for a whole year, mlikuwa mna date na yeye, na wakati wewe ulifind out ako na mke, ulikata mahusiano yenyu kwa sababu unasema you wanted something serious, si ni kweli?
Yeah. Yeah.
Ulikuwa unataka mtu ambaye mtadate alafu muoane.
Eh.
Na wakati yeye uliona ako na mke na kudisappoint, there was someone else in your life mwenye mlikuwa mumeanzananga na yeye na mkapendana, na unatuambia huyo mwanaume ameenda hadi kwenyu, saizi yeye ndo mume wako, mnakaa pamoja na mambo imekuwa haiko sawa vile nyumbani, kwa sababu unasema when you were dating this man, kuna kitu ambayo alikufunga kwa kiuno.
Mm. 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 Haiko sawa. Mm. Eh, alinifunga kitu kwa kiuno.
Yes, alikufunga beads kwa kiuno, akakuambia if you remove this
Nitajionea.
na if you go out of our relationship.
Pia nitajionea.
Yes, na unatuambia saizi umepata mwanaume and you have been intimate with him kwa mara ya kwanza, na sasa mambo imekuendea mrama kwa sababu unaniambia hauwezi enda haja kubwa, hauwezi enda kukojoa,
Yeah.
Hiyo ni uongo.
hauwezi.
Mtu anaweza kosaje kwenda choo wiki?
Na ngoja kwanza, ngoja kwanza, unasema umefura pia na umeenda hospitali wanakuambia vitu ziko sawa, lakini hata ulisema the gynecologist anaona umefura.
Eh, nimefura pia. Mm. Eh. Eh, aliona nimefura lakini aliona hakuna kitu.
Okay.
Eh, lakini mi niko na shida, nimefura, siwezi enda haja kubwa wala haja ndogo.
Na Yeah.
Eh, na nimekuja hapa juu Sylvester ndiye alinifunga hiyo kitu,
So umekuja hapa.
Ah, usikuje ku create story, cheki.
akaniambia siku nitaenda nje, niende na mwanaume nje, nitajionea.
Acha ku create story.
Na yenyewe sahii one week ago, only one week, na nishajionea matokeo imetoka.
Mbona unamnyamazisha?
Yeah.
So mi nimekuja kwa Sylvester anifungue tu, hata mi ndoa yangu iende na amani.
Okay.
Juu mi sitaki kuwa hivi single, nitakuwa single hadi siku gani?
Oh, huwezi kuwa single. You are beauty.
Sylvester, hadi wewe unafurahia?
You are beauty, cheki. Sifurahi. Mi hadi nashangaa unaniletea kesi gani hapa?
Me, I have a lot of pain.
Juu, hebu sikia. Wewe ni msupa mdem, cheki.
Kwani unamkatia?
Zi, simkati. Namwambia tu reality.
Enyi msupa mdem, hata una adabu.
Ah, usijam.
Ushainiita hivyo mimi?
Usijam baby, cheki. Naambia udem reality, cheki. Wewe ni mrembo, huwezi kosa boy. Lakini mimi naona unakaa kuniharibia ndoa.
Ona,
Sijui umetoka wapi manze.
yeah, mi nishapata, panao nishapata mtu na mi nataka ni stick na huyo mtu, sitaki kuhangaika huku na kule.
Uchawi sijui Sasa mbona umekaa kuniharibia ndoa ya mine basi?
Ah, mi nimekuja, I have a lot of pain hadi sasa naona imeanza.
Wewe Anji, nikuulize wewe, ukipanua hizo, nikuulize hizo miguu zako ukipanua panua,
Tafadhali, ebu nisaidie. Tafuta, ebu ongea na bwanako. Ona, mi niko na uchungu. Mi
Ah, ngoja,
ukipanulia bibi yangu,
nisaidie tu, mi
ngoja, hebu
bwana yangu,
nisaidie tu.
ngoja, cheki.
eh?
Ongea na bwanako.
Hebu ngoja.
Unajifanya uko na uchungu na hakuna uchungu uko nayo.
Mi ongea na bwanako anisaidie. Mi I have a lot of pain.
Mimi wewe, wakati ulikuwa unakula pesa ya watoto wangu hapo ukicheza cheza na bwanangu, ulikuwa unasema uhurumiwe?
Hizo hainihusu, hizo hainihusu. Mi kenye nataka anisaidie tu.
Hmm? Kazi yako ni kuharibu mama za
Sasa mimi nakusaidia aje?
Mi nisaidie tu, mi
wenyewe, alafu hapo unakuja kusema usaidi.
Nakusaidiaje Angie?
nifungue tu, mi ndoa yangu ikuwe na amani.
Unafunguliwa si uende kwa mama yako akufungue.
Ona, ndoa yangu ikuwe na amani. Wewe ndio ulinifunga hiyo kitu.
Bwanangu anakufungua nini?
Tafadhali, please.
Sasa mimi nimekufunga aje?
Ona, please, please,
Naumia nini
Nimekufunga aje manze?
please, please.
usijifanye hapa?
Nakuomba tu.
Sasa beats peke yake inaweza kufunga.
Nakuomba tu. Imenifunga. By the way, imenifunga.
We, hebu ondokea bwanangu, namwambia akufungia kwani yeye ni pastor?
Please, ongea na bwanako. Ongea na bwanako.
Niongee na yeye nini?
Tafadhali ongea na bwanako. Me, I have a lot of pain.
Mimi mkiniacha kwa nyumba siku tatu, Friday, Saturday na Sunday.
Niko na a lot of pain.
Eh?
Hebu ongea na bwanako anisaidie. Mi mnisaidie tu.
Si mlikuwa mnasema sasa venye mnapendana?
Mi mnisaidie tu.
Hiyo mapenzi imeenda wapi? Si msaidiane venye mlikuwa basi
Mnisaidie tu.
Hebu mimi naweza kupenda
mnafungana.
Please.
nikufanyie hivi.
Please tu nisaidie. Wewe ndio ulinifunga ukaniambia nikienda nje nitajionea.
Zi cheki
Sasa nishapata mtu. Hebu continue na wife wako. Mi
Bwanangu si
success.
pia
daktari. We.
Mimi naweza kuambia tu success.
mnisaidie tu.
Angie, success.
Mi sina otherwise.
Success kwa hiyo ndoa manze.
Sina otherwise.
Lakini usiniharibie ndoa ya mine.
Mnisaidie tu. Akisi mnisaidie tu. So hebu ongea na bwanako.
Usaidiwa, unataka usaidizi gani kutoka kwangu wakati umeharibu familia yangu?
Ongea na bwanako please. Ongea na bwanako.
Nimwongeleshe nimwambie nini?
Ongea na bwanako nisaidie.
Si alikuona wewe ni mrembo na uko mzuri?
Anifungue. Sijakataa, sijakataa mimi ni mrembo.
Mbona mnashindwa?
Sasa nimepata mtu.
Mbona unashindwa kumwambia
Sasa nimepata mtu. Sasa mbona mnifanyie hivi surely? Like seriously, si mnisaidie tu.
Sasa nani anafanya aje?
Mi niko na uchungu.
wakati ulikuwa unachukua miguu juu, eh?
Mi niko na uchungu tafadhali.
Nikipiga simu mnanikatia, mnaniambia sijui umeenda wapi. Ulikuwa unasema nikusaidie, eh?
Aya, basi pole pole, lakini sahi kwa sahi I have a lot of pain.
Venye haukojoi na haupupuu, sijui haukuli, sijui haufanyi, sijui unafaa hivyo.
Hapana, usifanye hivyo.
Wasichana wa kuharibu bwana za wenyewe.
Usifanye hivyo. Aki please tu.
Unachukua bibi bwana yangu unalala na yeye the whole night, alafu unaniambia hapa nikuhurumie.
Please tu. Sasa ona, mi nitakufa hapa, mi nitakufa hapa walai, mi nitakufa hapa.
Kwani we Sylvester, hii maneno yenu mimi sitaki.
Hebu mnisaidie.
Hebu kuja uchukue
Hebu
Ah, mi siko
hii jangili
mnisaidie.
hapo.
yako muende kwenye
Si unaona mi
Hebu mnisaidie.
mnafungananga.
Ongea na bwanako, please.
anijui ndio maana anakuongelesha.
Come and take your jangili here.
Angekuwa ananijua mimi ndio angekuwa ananibeg.
Ongea na bwanako anisaidie.
Songa hapa.
Sylvester.
Songa hapa.
Sasa mimi nasonga kwa shida yenyewe mimi sijui.
Songa hapa.
Si ni wewe unaniletea hizi maneno?
Nisaidieni tu.
Sasa
Wewe ni bwana na bagapi?
Mnisaidie tu.
mi hakuna
Mnisaidie tu. Mi nitakufa hapa.
Kwa nini unafanya msichana wa wenyewe ashapata mtu wake alale chini hivi? Haumuonei huruma wewe?
Mnisaidie.
Kama umemfanyia kitu si umufungue.
by the mi
Why would someone else go through pain like this?
Ni nini mmefungana wapi? Ni mi mambo zingine nashindwa
ni mwanaume niko na roho ingine ndogo. Mi hadi sasa ningekuwa nimeanza kulia, lakini sio mimi nimefanya hizi vitu.
Ni wewe, tulikuwa wawili
Unacheki?
Kuja uchukue bibi yako.
ukinifunga.
Si umeona ni yeye mzuri?
Aliniletea kama surprise na akaongea hizo maneno.
Chukua bibi yako kamuite sweetheart.
Sasa surely like saa hii niko na pain. Hebu nisaidie. Akiongea na bwanako anisaidie tu.
Sasa unaniambia nikusaidie wewe wakati ulikuwa unanililisha hapo nalala usiku mzima nikilia, nikusaidie nini?
Alini we nisaidie tu. Hadi nisaidie tu.
See you sweet, talk to your husband.
Sasa unani imenipea pressure. Kazi yangu sasa
Mimi nimewaachilia.
Nisaidie tu, nisaidie tu.
Chukua bwana yako, sweetheart wako, msaidiana,
hadi kazi naweza kosa kazi.
Nisaidie tu.
mfunguane kwenye mlikuwa mnafungana.
Mnisaidie tu. Hebu mnisaidie tu.
Ah,
Let's stand here.
Huyu
cheki.
Nifungue tu.
Cheki Anzi.
anajifanya hakuna kugojeka, anagojeka.
Ah, Anzi sikia.
Nifungue tu. Mi sahi niko na shida.
Cheki.
Anajifanya.
Kuja songa hapa mama.
Cheki Anzi.
Nifungue tu.
Sasa shida ni sasa mimi sijui shida yako ni gani.
Mi mnifungue tu.
Haujui shida yake ni gani?
Mimi sijui shida yake ni gani.
Wewe according to you nani amemfunga? Nani amemfunga?
Sasa mimi ndajuaje na mimi ameniita.
No, wewe fikiria uniambie nani amemfunga.
Mi ni wife ameniita hiki.
No, I'm asking you a simple question. Kwa sababu yeye anasema anajua ni wewe. Wewe according to you, nani amefanyia hivyo hivi huyu msichana?
Ni yeye.
Mi on my side mimi naweza sema labda ni wife.
Ni yeye amenifanyia hivyo.
Labda ni hiyo side ya,
Anifungue tu. Mi si wazimu.
Nisaidia?
labda ni side ya paro. Labda wajomba wako wameona unaweza pata msempoa.
Hapana, hapana, achana na familia yetu.
Ngoja kwenye umeroa uende huko.
Achana na familia yetu.
Labda ni wajomba wako wameona unaweza pata life poa.
Hapana, kwanza familia yetu sisi, familia yetu ni wachache. Hakuna siku utapewa kitu ati uambiwe hivi na hivi na hivi. Hakuna.
Jadi mimi nikikuangalia line naona life poa hapa mbele yako manze.
Mimi maisha yangu imekuwa poa kuanzia utotoni.
Cheki.
Na mimi hiyo kitu ni wewe tu ndo uliniekea ukaongea hizo words.
Sasa mimi naona umetumwa Anji.
Hakuna mtu mwenye ashaniongelea hivyo.
Because kama angekuwa anaweza kutoa hiyo kitu angeitoa, si ni kweli? Ungeitoa na uendelee na maisha yako.
Si hadi nashangaa mbona
Nikijaribu kutoa ndio pain inaongezeka. Hakuna venye nitajisaidia pia.
So hadi bwana yako mwenyewe hawezi akaitoa.
Haizi akaitoa.
Na ameuliza hiyo ni nini umeweka?
Aliniuliza juu ananiambia yeye hapendi wasichana wanakuanga na mabeads kwa kiuno.
Okay.
Ina nini karakta mbaya.
Okay. So anataka uitoe,
Ni kama anataka
kwani beats
alikwambia utoe.
niitoe, ananiambia hiyo ni sign ya prostitute.
Wewe fanya hivi,
Okay.
Yeah.
juu hakuna kugojeka, umegojeka ni kujifanya tumewazoea.
Okay.
Hakuna, ongea na bwanako anisaidie.
Munatuibianga mabwana na mnaanza hapa
si uongo.
Ongea na bwanako
maneno mingi. Fanya
Huu mama
anisaidie.
hivi, enda kwa huyo bwana yako ama uende kwenu home
huu anadai kukunyang'anya bwana huyu.
Mnisaidie tu.
uambie mama yako akufungue.
Huyu usipochunga anakunyang'anya bwana.
Wachana na bwana yangu.
Vile namuona huyu anakunyang'anya bwana.
Mnisaidie tu. Sasa mnataka kunipeleka hosi, mimi nitakufa hapa. Mnipeleke mochari saa hii.
Hawezi kufa.
Mnisaidie tu,
Sasa
Unasema utakufa nini?
please.
kama ni wa kukufa, siku yako
Mnisaidie tu.
Mimi kama wewe unaninyang'anyia bwana yangu, mimi
imefika. Unajua siku yako ya kukufa,
Mi naelewa, najua.
siwezi pata huruma. Kama ni kukufa kufa, unazikwa na tunakula mchele.
Mi I don't care, but mi mnisaidie.
Kwani?
siku yako ya kukufa kama imefika, huwezi ruka madamu.
Ni hapana, unifungue tu.
Ah, Sylvester.
Sylvester, nifungue.
Sylvester.
Nini nini mama man?
Sylvester.
Niambie Mama Haman.
Kuna venye na nakushuku.
So ngoja niulize, so msichana wenyewe akufe kwa sababu ya mambo yako yenye umefanya?
Mambo yangu tena, Wanjiku pia unanishuku.
No, I'm just asking a question kwa sababu vitu anasema hapa najaribu kuzi understand.
Ni ukweli ama anadanganya?
Anadanganya. Obvious anadanganya.
Sasa nyinyi hata mnanichanganya tu.
Mi unajua mi si wazimu, mi si wazimu. Tulikuwa na wewe watu wawili ukaniambia ati nimekuletea
Sasa mimi ni wazimu.
Mlikuwa na yeye.
surprise.
Ah, mimi ni wazimu.
Mlikuwa na yeye.
Tumekuwa naye tangu lini?
Surprise, we ni mganga basi, we ni mganga. Surprise imekuwa aje saa hii?
Hebu niulize saidi ya kina mzee wako, kwa sababu umeolewa juzi, si ni kweli?
Mi ni
Na unasema ndo mumekuwa intimate for the first time.
For the first time, imagine.
Don't you think labda maybe ni watu wa kwao ama watu wa kwenyu wanajaribu kufanya marriage yenu ikatae kusimama?
Hapana, I remember one thing, akiniwekea hiyo kitu kwa kiuno, akaniambia siku nitajaribu kutoka nje, nitajionea. Si umeona ni mara moja na nimejionea.
Okay.
Hata sijangoja
Hebu hata kutoa hizo takataka.
Sasa takataka gani?
mara ingine.
Hizo
Cheki.
Okay.
anasema
Hebu sikiza,
Yeah.
Sasa ngoja
anagusagusa pale.
sikiza.
niulize wewe mzee, wewe si uko na mke?
Mimi niko na mke.
Kwa nini utake kufunga mwanamke mwingine tena kwa maisha yako? Kwa nini utake kufunga mwanamke mwingine akuwe ni wako peke yako wakati asha move on na maisha yake clearly?
Mimi hadi siwezi, mimi sijaifikiria kucheat.
Okay.
Hadi mama Haman anajua.
Unajua wewe hata nikaweza kupata juu ya mwanamke juu. Hata huwezi, unaweza sema siku nimeingia ama siku nimefanya. Tumewazoea. This time round sitaki marriage.
Mama Haman, unajua
Uende na wao wasichana wako kwenye mnafungana mfunguane.
walai unanikasirisha ukiniambia udai marriage na wewe ndio umenileta kwa hii mkutano.
Yes. After this single and searching. Na hiyo nilikwambia ni kitu iko. Sitaki ujinga mimi.
So at this point hata wewe umechoshwa na mambo yake.
Nimechoka. Kama mtu story yake ni kulala na wanawake ovyo ovyo. Na kwanza na doubt wewe.
Sasa una doubt.
Kuna kitu nakushuku wewe. Umeanza unaendanga kanisa wapi? Taguacha kwenda kwenye tunaendanga.
So haendangi church?
Sini
Haendangi.
sasa juu vile siendi.
Mambo yake hata huwezi muelewa. Unaona Wanjiku, nikuambie kweli, kutoka Friday, Saturday and Sunday huyu huwezi mpata. Hata watoto wamezoea he is absent dad.
Okay.
Unakuanga wapi? Si ni hizo siku mnaendanga kufungana?
Sasa kufunga
Ona, mi naomba tu, hii kitu imefika next end yenye mi naona naweza anguka hapa chini. Mnipeleke hosi, unifungue tu mara moja, dhani kitu iende
sasa
Mshinde hapa.
hivyo.
cheki.
Kwani tutashinda hapa hadi saa
Mnanionyesha nini sasa? Nyinyi mnataka
Ona.
ngapi?
kunionyesha nini? Mkienda huko mkikurana, mkinyenyenya, ukisikia utamu na pesa ya bwana yangu unasikianga aje?
Usiongee hivyo pia Mama Haman. Ah, Mama Haman, usiongee hivyo.
Nitaongea hivyo juu unachukuanga pesa yangu, unachukua loan, mimi nilipanga loan ukienda na wanawake wengine.
Sasa pia umekuja tena kuniharibia tena CV hapa. Hebu sikia, cheki.
Eh? Mimi ni maid yako, mi kazi yangu ni kulipa loan. Eh? Wewe kazi yako ni kuchukua na kwenda kusugua wanawake wengine, si ndio?
Sasa hebu sasa hapo umeanza kuniunderrate Mama Haman.
Eh? Ukiwafunga. Ukiwafunga. Enda ukawafungue kwenye kwanza kwenye mlikuwa mnafungana the whole night.
Ah, Mama Haman hapo umeanza kuniunderrate.
This year nimeishi kucomplain. Haukuji? Niko meeting za usharati.
Ona.
Yaani mimi nakaa msherati kwako Mama Haman.
Sylvester, fanya hivi Sylvester, mi nifungue tu, nifungue tu, mi nakuomba tu nifungue tu.
Yaani mama kwanza
Funguaneni kwenye mlikuwa
Ona,
cheki.
mnafungana.
nifungue tu, usiende, aki please tu.
Ngoja, hebu ngoja. Unajua wewe mimi sikujui kwanza. Cheki, unadai kunigeuzia ndoa?
Kwani sasa unijui aje? Hapana, nifungue tu.
Cheki, ona.
Me, I have a lot of pains. Tafadhali.
Cheki. Sasa unadai kubaki na hii nini sasa?
Please, aki please, walai.
Ona, utabaki na transformer madam.
Hapa hakuna daktari ama mama yako. Fanya hivi, enda kwenu
Cheki madam, utang'oa transformer.
Wewe tu ongea na bwanako, ongea na bwanako
uambie mama yako akufungue.
Cheki.
anifungue.
Si mlikuwa mnaongea na yeye direct wakati siku na
Sasa
Mi nifungue.
hata saa hii muongee na yeye.
That's why nimekuja hapa.
transformer imefanya nini transformer?
Niongee na
Cheki.
Oh,
bwanangu.
Ona madam.
anakuumiza.
Ananing'oa transformer, cheki.
Usimung'oe tafadhali, tukue na kesi mbili hapa, okay?
Ona madam, cheki. Hebu sikiza.
We are going to help you. Sylvester tafadhali, kama umefanyia chochote huyu msichana, sisi hatutaki kesi za kukimbizana hapa hospitali saa hii. If she's saying she's in pain, it's because I know she's in pain.
Ah, mimi ni hivi tu.
And the reason why I'm telling you this, it's because when she called me, she was crying. Unaelewa? Huyu msichana akinipigia simu mkuja hapa alikuwa analia.
Sasa hii kesi, hebu hii kesi tumalize hivi.
Usifanya tu huyu.
Tunamaliza hii kesi hivi mama. Wewe umesema udai bwana.
Staki.
Wewe unadai bwana.
Mi nataka ndoa yangu ikuwe in peaceful.
Sasa si juu amenikataa unaweza nichukua.
Hapana, sitaki. Mi nishapata mtu mwenye nampenda. By that time tulipendana, nilipata ulikuwa na wife.
Sasa siko hivyo, iko tu. Si unaona venye umenikataa?
Hapana. Mi nishapata mtu wa kupendana naye.
Ona.
So please, nifungue tu
Cheki.
Wewe unakuanga very
ndoa yetu.
Si selfish, sikiza, sikiza, ona.
selfish man. Unataka wasichana wote
Nyinyi wote mmenikataa. So mimi sioni hapa kuna kesi gani.
Mi niko na swali, kwa nini unakatiana mbele ya mke wako?
Si amenikataa?
hata una aibu.
Kwani After 8 years, after 8 years unani reject with one mistake yenye uko sure.
Nyamenyang'anya. Sasa wewe ni bwana namba ngapi? Mistake ya gani hebu sema?
Si hadi mimi nashangaa sasa unaniambia hutaki relationship mbona?
Hiyo ya kulala nje ni ka mistake. Ka mistake ni kulala nje.
Mimi hadi sijalala nje.
Ah.
Labda huyu mdema kubali tuende tulale na yeye nje sasa.
Hapana.
If is that what you want?
Baba Herman, wacha niko.
Ngoja kwanza, is that what you want? Kwa sababu hiyo ndo inakana. He's leading us there.
Haya.
Is that what you want?
So hata sasa unamtamani mkalale na yeye.
Ama what are you trying to confess?
Zi sitamani, sitamani, sitamani ati ni mpoa yeye, ni mrembo kuliko.
So hata tukiwa hapa unamtamani kulala na yeye?
Lakini sitaki usikie vibaya, sitaki usikie vibaya. Ah ah.
Eh?
Sitaki usikie vibaya.
Maraya wewe. Wewe hata si bwanangu.
Sasa nishako
Na nimekwambia kutoka hapa uende ulipe loan. Karas, I'm single and searching us. Sitaki mambo yako.
uzuri loan iko kwako.
Nyenye nyenywaho.
Lakini mimi sijakuruka, loan ndalipa.
Ona, tafadhali.
Ama ndalipa.
Unaambia ngoja, unaambia ati huyu msichana ni mrembo kuliko mke wako mbele yake.
No wonder nakuita mchawi.
Juu amenibom.
How dare you?
Sasa mdema ananiambia, wife ananiambiaje anitaki juu ya silly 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 mistake.
Sitaki marriage, nimechoka. Nimechoka by the way kuvumilia hii mambo yote.
So wewe unataka huyu msichana
Mi nimechoka, nishachoka.
Ah, juu
utamsaidia akikukubali?
labda naweza msaidia juu nimeona ana insist mimi.
So unajua shida yake ni gani?
Siwezi jua juu nimeona ame insist.
No, you are saying, ngoja.
Siwezi jua.
Ame insist, huyu mdema ame insist. Ame insist mimi ndio naweza mfungua.
Unasema okay.
Tangu nifike hapa yeye ndio ame insist hivyo.
Okay.
Na wife
So akikukubali utamsaidia pain iishe na akuwe sawa aende choo.
sasa sijui. Sasa hiyo ndio ita decide tukiwa na yeye.
Eh.
Eh.
Are you trying to persuade her right now aachane na mtu wake mrudi mkuwe pamoja?
Ah, no, no, no. Zi, hadi hatujai kuwa
Is that what you are trying to
Hiyo ni Kenya, haiwezekani, haiwezekani.
pamoja, hatujai kuwa pamoja, hatujai kuwa pamoja.
Nishakupea chance na
Hamjai
Hatujai kuwa pamoja.
imetosha. Nilimpea chance na ni hivyo imetosha.
Kwani
Sasa hii nishapata mtu, nipe tu peace of mind unifungue, mi niende.
ulinipea tena chance? Ah, huyu mdem cheki. Huyu mdem ndio nampata leo. Nashangaa amenipea chance lini? Sasa najaribu, najaribu.
Alikupatia chance hiyo mwaka mlikuwa na yeye, akagundua uko na mke, akaachana na wewe, na wewe juu ya tamaa zako na jealousy
Ah.
na urafi.
unafunga mtoto wa wenyewe, badala uachane na maisha yake iendelee.
Sijafunga mtu mimi.
Huh?
Na mimi sijaifunga mtu, hadi sijaisikia mtu amefungwa.
Haya. Na
Juu mimi si mtoto
Ndio
ile beats
wa nasari.
nasikia story leo.
ulinipea ilikuwa inamaanisha nini? Beats ulinipea ukaniambia siku nitaenda nje nitajionea.
Tembeeni.
Unajua umefanya hadi nimejirudia hadi nimechoka.
Ulikuwa unamaanisha nini?
Mimi nimekuambia nimekuona leo. Beats, sijui story ya beats ni lini.
Ona, acha kuniruka. Mimi si chizi. Mi nakujua vizuri. Hujui nyumba ulikuwa unakujanga. Na simu ulikuwa una make daily ni za nini?
Tena nyumba.
We, usinijaribu.
Mama Aman, mimi ulipa rent nyumba gani?
Unalipanga ada yangu.
Sasa unajua mimi siwezi lipa.
Lakini mimi kuna hii mwaka yote wewe sikuoni vizuri.
Na unasema for like a whole year nyinyi hamjakuwa sawa.
I'm not clearing your picture. Hatujakuwa sawa kabisa. Imagine Friday, Saturday and Sunday wewe hukuangi kwa nyumba. Hiyo ni kitu iko hata watoto wanajua.
Analalanga huku.
Analalanga, unalanga na jagiri zako.
Sasa mbona tena mnaona venye ameanza ku
Na mnakuja hapa kuniletea oh nini? Enda hospitali ama uende kwa mama yako hata wewe.
Hapana, mi najua vizuri mtu alinieka.
Kwenye mlifungania na bwanangu kama nalia huko na machozi na nini na saba hata anunui, mwenda mkafunguanie huko.
So hata wewe unataka marriage yake iharibike?
Mi nataka waende wakafunganie na huko waniodolee ujinga hapa, sitaki ujinga yao.
Sasa tena Mama Aman ujinga.
Kazi yao ni kukuja hapa ni kama kunitapikia wakati wameshiba.
Ona Mama Aman, cheki, sikiza. Sikiza Mama Aman. Usikasirike juu ya vitu kidogo.
Nifanye aje? Hiyo ni kitu kidogo. Bwana ya mtu kulala na jagiri huko ni kitu kidogo.
Mimi nimelala na nani?
Na yeye umelala na yeye mkifungana hizo matakataka.
Bado na unamwamini, inamaanisha unamwamini.
Hebu tuambie if you are in the world of darkness, kwa sababu hizi ni vitu gani unafanyia watu?
Kwani ni mtoto?
Unajua hata mimi nimeanza kukuogopa. Huh? Ni hata naona ni kama umeanza kukaa scary at this point.
Hadi mimi mwenyewe ningejiogopa. Serious.
Because these are not just light allegations.
Hebu imagine.
Hii ni maisha ya mtu tunaongelelea.
Serious, hadi mimi nimeifeel juu unafungaje waist?
Huh? Do you know according to science mtu anaweza akakufa wiki moja bila kuenda choo? Unakufa.
Ah, hiyo ni serious.
Na unakula pia.
Mimi hadi ni story nimesikia leo.
Mtu hawezi kula na kose kwenda kwa choo.
Yeah.
Hapana.
That is a lot of pain.
Sasa ni mimi nimekufunga aje?
Umenifunga tafadhali. Hiyo kitu uliniekea. Mi hakuna venye naweza itoa.
Kitu
Nikijaribu kuitoa nasikia uchungu.
Wewe wacha kuwekelea bwanangu hivyo, nasikia uchungu ukisema hivyo. Wanaume wenye unalalanga na wao juu wewe si wa mwanaume mmoja, uende kwa wao.
Hakuna, ongea na bwanako. Hapana, ona, sikiza. Mi najua kenye namaanisha. Na tangu tuachane na yeye sikuenda na mtu until nimeenda na huyo. Juu ningeenda na mtu before, hata hiyo kitu ingenifanya hiyo before. Lakini venye nilienda last week, leo ni wiki moja sasa.
Na uka.
Hapana, mi najua kenye namaanisha.
Do you think I can buy your story?
Bye.
Hey.
Ona, enda ununue.
Mtu uchezee bwanangu alafu tena ati nikae hapo ati nikubali. Wewe unaroranga na wewe unaonekana wewe ni jangiri.
Ndio maana nakupenda, ndio maana nakupenda Mama Haman.
Wewe ni na Haman.
Hapana, ongea na bwanako.
Ah, Mama Haman.
Hapana.
Baba Haman.
Ni ukweli, ni ukweli. Mi ndio maana mimi kupenda.
Hapana.
Unampenda juu anakutetea ama?
Si juu ananitetea, yeye usema ukweli.
I will make me sometimes Wanjiku hata sijielewangi.
Yeah.
Yeah.
I'm so mad at him. Kwanza hebu niondoke.
Ah, ngoja.
Sasa ngoja niulize, because wewe simama hapa, simama hapa.
Tena inakaa
Mzee wako kwa sababu labda atawatch hii video. Do you have something to tell him?
Sasa
Because you have not been faithful to him, you have not been honest with him.
juu
Unapitia shida na hujamwambia. Tell him something kwa sababu labda atawatch.
imagine bwanangu sahi hata amekaa chini anani watch. Sasa nikienda kwa nyumba na hizo unajua kunyesha inamalizanga siku 3. Sahii ni wiki moja namdanganya na nyesha. Unadhani ata nini aje kwa nyumba? Ata react aje?
Sasa hiyo mimi sasa hapo mimi siko.
Yeye pia ni mwanaume, ata react aje? Ona, nifungue tu.
Sasa
Please tu.
Because at this point ni
we are confusing.
Ni ndoa yangu, ni ndoa yangu naenda kuharibu kwa nyumba juu at this point hata yeye pia na watch.
Unazidi ukini confuse. Umada unazidi ukini confuse wala yanji.
Hapana, tafadhali tu nifungue tu.
Cheki. Usiniharibie jina kwa wife tafadhali.
Juu hakuna ndoa venye inaweza enda ndoa faithful na manini mauongo ndani yake. Hiyo ni kitu haiwezekani, tafadhali tu.
Ndio maana mimi niko faithful na wife wa mine. Unacheki?
Hukuwa faithful. Mimi ndio nilikuwa faithful nikakuuliza kumbe unakuanga na wife.
wacha kusema uko faithful.
Na mimi uliniambia before una wife.
From here I'll make a great decision.
So tafadhali mimi nilikuacha tu roho safi uendelee na wife. Mimi pia nishapata mtu, niendelee na huyo mtu wangu roho safi.
Ndio maana nimekuambia success.
Mimi nishampenda, tafadhali nishampenda.
Success.
Wewe kwani unakuanga na roho gapi ya kupenda huyu na kupenda huyu na kupenda mwingine?
Mimi ni nini tu? Ona, for the first time sikujua ako na wife. Na venye nilimuuliza akaniambia yes ako na wife. Na hapo ndo tuli break.
Nikuulize.
Sasa
For the first time ndio ulijua mlikuwa mnafanya nini na yeye? Hebu niambie juu huyu amekuwa akidanganya.
Sasa mimi nakudanganya tena.
Mlikuwa mnalala na Sylvester?
Ona, sikiza.
Hebu sema ukweli. Nijue venye nita decide saa hii.
Sylvester, hebu kumbuka ukikujanga kwangu umechapa tu luku vizuri, si saa hii venye uko shagi, ona viatu umevaa. Hadi siku hizi unavaa hadi ma t-shirts. Walai alikuwa anakuja kwangu hadi na ma spray.
Cheki. Unaona sasa wewe anaanza kunitusi Mama Haman.
Saa hii hadi ni akiitwa hapa ona venye anakaa.
Au.
Ai.
Akikuja kwako he was better.
Walai beta hadi ma neighbors wananiambia walai umepata yule naye anaua.
Unajua pesa yenye mlikuwa mnatumia ni ya nani?
Hey.
Sasa Mama
Pesa yenye
Saa hii ona
Haman.
mlikuwa mnatumia mkileta hizo shopping, unajua hiyo pesa ilikuwa ya nani?
venye anakaa.
Ona Mama Haman.
Yangu.
Hey.
So mimi kazi yangu ni kumuosha, kuchukua loan, kufanya biashara, nini, ukikula. Na you are very comfortable there ati nikusaidie ufunguliwe.
Nilikuwa comfortable juu sikuwa najua ako na wife until siku aliniambia ako na wife, muulize nilimbreak hivi.
Mama Haman, sasa wewe nimeona ni sasa Mama Haman.
Alafu sasa
Funguaneni.
Ah.
anakataa. Mimi nifungue tu hata mimi ndo yangu ende smooth.
Mlifungana. Mimi hapo siko. I don't care kama mlifungana ama mlifungwa ama mlirogana ama I don't care.
Vile huyu madam, sikize, sikiza, unaona vile huyu madam anaanza kuongea, mimi naona unanunua story yake. Amekwambia buy it na nimeona ukinunua. Usinunue.
Sasa mi hata wewe nimeanza kukushuku.
Sasa unanishuku nini?
Baba Hama, nimeanza kukushuku. Sijui unaenda kanisa wapi?
Sawa,
Sijui.
So wewe unaendanga church but yeye haendi.
next Sunday tutaenda church. Next Sunday tunaenda na wewe church.
Mi naendanga church every Sunday na watoto wangu.
Yeah.
Next Sunday tutaenda church.
Mi ni mama ameokoka naendanga.
Ndio usione nikaa na kuruka.
Okay.
Lakini Baba Haman hii mwaka amechange, aendange
Sasa mam, ni vizuri hata mumefika hapa kwa sababu producer anataka unisaidie na simu ya Baba Haman hapa because we have to go through your phone tuone. Wewe kwanza umekuwa ukiongea na huyu msichana, nifungulie simu yako.
Kwanza hata haonyeshanangi hiyo simu yake.
Open your phone. Open that phone.
Fungua.
Tulie nifungue. Na kwani simu aja kazi ya simu ni nini?
Sawa, hapo di hapo iko sawa. I will take over. Nataka uniwekee hapa namba yako.
Zero.
Niwekee namba. Put your number there. Umesema haujui huyu msichana.
Simjui serious.
Sawa, mam. Msichana ameweka namba yake imeseviwa Angie kwa simu ya mzee wako.
Na anasema hamjui.
Atuambie kwa nini imeseviwa hivyo. Kwa nini imeseviwa Angie kwa simu yako hii namba?
Namba gani hiyo?
Namba ya huyu msichana yenye ameweka?
Hii ni wewe.
Huh?
Hai, mimi sioni.
Kwa nini ameseviwa Angie kwa simu yako?
Labda namba zinafanana.
Hebu confirm.
Hakuna cha namba inafanana. Hakuna siku yenye namba ishafanana.
Unasema namba inafanana,
Watu wa Safaricom si wajinga.
Namba ziufanana.
hii ni sisi tumeandika saa hii.
Si ni serious?
Hakuna, tuende wapi? Hakuna siku yenye namba ishafanana, my dear.
Usinibebe kama mtoto wa nasari.
Sikubebi mika line yangu si unajua tunatumia wawili.
Umesema hujaiona Aji, humjui, huna anything kumhusu, na saa hii namba yake iko hapa, umemsave Aji.
Sijai muona.
Hii ni simu yako ama ni yangu?
Sasa si mimi nakwambia ukweli ni yangu, lakini namba ziufanana.
Oh, so imetoka kwa Safaricom mama, imetoka wapi?
Hadi mimi si unajua line yangu tunatumia watu wawili, si ati hujui.
Mnatumia we na nani?
Mimi hadi sijuangi tunatumia na nani.
Guy.
Serious.
Unataka kutudanganya hivyo hapa saa hii?
Ni reality.
It's drizzling a bit.
Sasa mbona niwadanganye?
Unataka kutudanganya hapa saa hii na naona kwa WhatsApp, si hii ni profile ya huyu msichana, ni namba ametuwekea. Na naona walikuwa wanaongea some time back wakitumiana love emojis.
Eh. Mhm. Aha.
Okay?
Ona.
Mlikuwa mnatumiana love emojis, unamwambia ati msupa leo nataka kukam through napitia kwako.
Acha hata nione vizuri.
Na yeye anajibu anasema yes babe, niko area unaweza come.
Ah, hiyo ni uongo bana. Ni kweli babe, hiyo ni kweli.
Si ndio hii hapa? Nasoma vitu zangu.
Unaamini hiyo message?
I can't even believe this.
Huh? Am I reading my things? Ama iko hapa?
Ni kitu iko? Hii ni wewe umeandika ama umeandikiwa? Hii simu.
Ai. Unajua hadi simu ni kitambo nitumie, hebu tuone.
Hiyo ni mimi naandika ama ni wewe?
Baba Hama ni usinibebe fara.
Ah, si unaona hadi hizo message ni za lini? Hizo message ni za kitambo, time sikuwa natumia phone.
Itaima huku kwa unatumia simu?
Eh, sijui nani alikuwa, sijui ni wewe mwingine, wewe mwenye tunatumia naye line. Nikifikiria ni walai.
Kwani hujui unashare simu na nani?
Ah, line, si simu.
Kwani wewe ni mlevi?
Line, kuna simu na line.
Eh.
Line yangu wametumia watu wawili.
Acha kushinda hapa ukiongea kitu hata haieleweki.
Sema ukweli, go direct to the point.
Sasa ngoja ona hapa ati huyu anaambia huyu msichana ati you know I've always loved your figure.
Hapo unajua ukielewa huwezi elewa.
Msichana anasema thanks. Huyu anatext huyu msichana anamwambia so leo unaonaje? Msichana anasema niko tu, unaweza pitia ukitaka.
Oh.
Sasa kwa nini unataka kutuambia hatuoni kenye tunaona?
Venye mnapitiananga mkitaka, hata saa hii mfunguane mkitaka.
Hadi mimi na
Mwambie tu anifungue, roho safi, nifungue tu.
Anji.
Mkitaka,
Anji, mbona unanivunjia
Aha, nifungue tu.
mkitaka.
boma Anji?
Mi sitakaa na hii uchungu yote.
Juu ime hebu angalia juu hadi hii typing and writing si yangu.
Juu mi nikikaa nayo, mi the hapana, typing gani
Cheki.
Kwenda huko, hata una adabu, hata una akili.
tena? Hakuna cha typing kwa simu.
Kwani kwa simu kuna kuwaka na handwriting ya mtu?
Si ya kutype, yukuwa.
Si hata
Hakuna kitu kaa
Check.
we usinibebe ufara nani?
hiyo. Hakuna, nifungue tu mi nione.
Pia
Baba Hama ni usinibebe ufara.
Ndo yangu tena.
Mama Haman, pia
Nya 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 handwriting.
maisha ya ushago isikukalie sana. Hujui sasa hii simu iko na handwriting.
Kwanza nakwambia mimi
Kwanza simu hai.
Simu iko na handwriting.
nimechoka kabisa.
Si ndio?
So hii si handwriting yako?
Ah, hiyo si yangu.
Kwa nini kitabu na biro pen?
Okay. Now ngoja tutulie kwa sababu niko kwa WhatsApp.
Zizi. Ni version ya simu, kwani unatumia version simu gani hiyo?
Hebu kidogo niko kwa WhatsApp yako, okay?
Aya, acha asome tena.
Na because I'm in your WhatsApp, naona unaongea na watu kadhaa huku. And we have been here before with these kinds of cases. So I can tell you for a fact, kama kuna kitu natafuta hapa nitaipata na saa hii tena saa hii. Sasa nataka nikuulize swali na wewe unijibu. Okay? Nikikuuliza swali unaniambia huyo ni nani. Naona kuna mtu hapo umemsave Luck. Luck ni nani?
Luck. Luck. Luck.
Unaulizwa swali.
Hakuna profile.
Luck, luck.
Ujibu, hujui luck.
Profile ni empty. There is no profile as you can see, ma'am. Hakuna profile.
Yeah.
Lakini naona kuna mtu hapa ameandikwa Luck na kuna messages weird huku naona mkiongea.
Luck.
So nataka uniambie Luck ni nani?
Messages gani hizo?
Na nataka nisipitie nisome. Na wana kuuliza Luck ni nani? Hakuna profile.
Luck.
Ni msichana ama ni mwanaume?
Luck. Kuna hiyo simu yangu hakuna mtu ameseviwa luck.
Hii simu ni yako ama ni ya nani?
Aha, so mpe asome, pengine hebu msongeshe karibu.
No, achana na yeye, sinaona anajifanya. You will not pretend here kwa show yangu.
As
Kwa sababu si mimi naona si imeseviwa Luck kama mimi nasema vitu zangu.
Nimeseviwa hivyo rap.
So kwa nini anasema hakuna namba imeseviwa Luck kwa simu yake? Huh? Ni mtu mwingine sasa alikuja akasave pia hiyo. Sasa sikiliza hapa ma'am. I want to read to you. Hakuna conversations mingi, lakini kuna conversations. Huyu mzee wako anauliza ile maneno yetu iko sawa.
luck.
This Luck anajibu anasema, of course Kwa uchawi niko 100%.
Hey!
Ndio hiyo mrogi huyu.
Ah, cheki, cheki, hebu hiyo message.
Ulibadilika lini Baba Haman?
Hebu tuone tu hiyo message.
Mchawi, mna discuss na yeye mambo ya uchawi nini?
Ngoja, ngoja. Si hadi mimi nashangaa na
Hadi nini si amesema ati mambo ya uchawi niko 100%.
Nifungue tu roho safi, ushapatikana.
si anadai kuangalia simu. Mimi hadi hiyo message si anadai
Eh?
Wewe ukajibu hapa ukasema, so yule msupa uliniundia ornament yake, story yake aje?
kuangalia.
Huyu mchawi ama Luck akakujibu akasema, siku atatoka nje tu utajua. Hiyo huyo ni wako,
Ndio hiyo.
Chineke o.
ngoja, huyo ni wako forever until you yourself uamue humtaki.
Ndio hiyo unataka wote
Ndio hiyo, ndio
Ah, si ni
wakuwe wako.
mimi
story.
Wewe ni mchawi.
Ni
utanifungua leo.
Unaendaka kwa wachawi
story.
Hakuna cha story hapo.
mganga wewe. Kumbe nimeishi na wewe na mchawi.
Umepatikana. Ashapatikana, nifungue tu.
Sasa
Si umeona?
Guy, huu ni mchawi. Huu nitaenda wapi jameni?
Guy, kwa mganga hapana, kuja.
Kuja hapa wewe, kuja hapa ujibu maswali. Uniambie tumufuate. Uniambie hii ni mambo gani tunaona hapa? Unaambiwa ati siku atatoka nje tu utajua. Huyo ni wako forever until you yourself uamue humtaki.
Oh.
Wewe ukajibu ukasema acha tungoje basi.
Si ndio hiyo?
So who are you talking about here?
Mimi ananiongelea.
Sema tu kweli.
Hiyo
Sema tu
ai.
message inaniongelea.
kweli.
Sasa mimi hiyo message
Tafadhali mimi nifungue tu. Si umeona hadi mganga wako amesema, hata sijui
mbona ni wewe?
Sema tu kweli juu wewe imekuwa ni mganga kabisa.
ni la kama whatever. Amesema nifungue tu roho safi.
Yaani you have, yani unaongea na mchawi Baba Haman.
Sasa naongeaje na mchawi Mama Haman?
Kwani ulibadilika lini?
Naongeaje na mchawi?
Hawa wasichana wanaongelea si ni hawa?
Si nimekwambia ila line tunatumia wawili.
Kwa mi kwanza usiseme kitu kama hiyo.
Unatumia wewe na nani?
Hii simu ni yako na upatia nangi.
Simu spare, lakini line tunatumia wawili.
Wewe na nani?
Sijui Safaricom amenihook na nani.
Wewe na shetani, wewe na shetani wako.
Useme shetani yangu, sijui.
Wewe na mganga wako.
Si hapa tunaona unaongea kuhusu ornament.
So,
Ornament si hizi mavitu watu wanafunganga.
Yenye aliniekea.
yani nimekutania na wapi Anji?
Ngoja. Ngoja nisome.
Unajua Anji si cheki.
Kwanza namba yangu uko
Ngoja message zisomwe.
Ngoja tusome. Kuna hii ingine. Huyu mzee wako ana text anasema, na usijaribu kusnatch hii simu tafadhali.
Na text nani? Na text nani kwanza?
I am going to read to your wife. Una text Luck. Unamwambia ni aje siku hizi tunasumbuana na wife na mi sidai aende, unaweza nisaidia?
Usaidizi unatokanga wapi jameni?
kwa mganga.
Sikuwa Mungu.
Oh.
Kwa mganga.
Mungu wako ni mganga wako?
Sasa mganga tena.
Tushajua leo. Abu tusa guy, yani hadi unaambia wengine ati venye tumesubuana na hutaki niende.
Huyu akasema,
Eh?
Si nimekwambia hii line tunatumia wawili.
ngoja kwanza. Huyu Luck akajibu akasema, kuna event yoyote kwa maisha yenu ambayo inakuja hivi karibuni?
Wewe na shetani.
Mzee wako akajibu akasema, birthday ya wife iko almost, lakini we are not in good terms. Huyu mtu akajibu akamwambia, nitakuundia ornament umpe kama gift on her big day, asiwahi toa, mambo yenu itakuwa shwari kabisa.
Oh, ya, uongo.
Mzee wako akauliza, bei ni ile ile.
Angalia.
Huyu Luck akajibu akasema, utaongeza kuku moja nyeusi ndo hizi dawa zifanye kazi vizuri. Akajibu akasema noted.
WANJIKU, wacha nikuambie. Hiyo kitu yote nimekumbuka. Unaona huyu mzee, huyu shetani hapa, huyu shetani, shetani, shetani mara 10.
Tena nishakuwa shetani.
Alikuja, kuna siku alikuja kwa nyumba hiyo siku nilikuwa na birthday. Alikuja kama leo ndio kesho tufanye nini party ya birthday yangu huyu. Akakuja akaniambia niende hapo chini kwa mama mwingine anauzanga nini type zote za kuku. Akafanya order huko, akalipa na simu. Mimi nilifanya kuendea hiyo kuku na akasema ikue nyeusi. Kuku kubwa. Nikakuja nayo kwa nyumba. Mi nilikwambia bwanangu akiniambia kitu nafanyanga hivyo. Nikakuja na hiyo kuku kwa nyumba. Before hiyo siku ya birthday ikuje, akakuja jioni haraka haraka, alikuja na hoda haraka haraka, akachukua ile kuku, mi sijui ilipelekwa wapi. Siku ya birthday ikafika, akakuja na hii sasa, hatukuwa tunapelekana vizuri na yeye. Ndio maana nimekumbuka hii, huyu ni mchai na ni mganga.
Yangu pia ni same tu. Yangu ni exactly kama hiyo yake.
Unasikia? Unasikia the same story?
Cheki
Akakuja na hii.
Na leo ndio nitaitoa. Akakuja na hii chain.
Usitoe, usitoe, usitoe.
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 Anashindanga nikiniambia hivyo nisitoe. Akasema sijui nini, upate miaka mingi na kupenda sana na usiwahi toa hii tafadhali. Hiyo ni warning, usiwahi toa. Juu ile siku utatoa utaona bra bra bra. Unaona? Mimi sijaitoa. Hata nikienda kwa bafu, nikienda kuosha manguo, nikifanya nini, mimi sijai.
Jua ulifikiria ni mapenzi yako nayo kwako.
Nilifikiria hivyo.
Ni mapenzi, ni mapenzi.
So mimi sijaitoa kwa
Usifikirie, usifikirie.
Kwa shingo.
hadi kanisa, hata kama tunaenda ushirika mimi sitoangi.
Usijaribu kufikiria, ni mapenzi.
Okay.
But for today, and because I believe the living God, mimi sitabui shetani na mimi nalindwa na damu ya Mungu.
Amen, amen. Yes.
Amen.
Amen.
Hii shetani sitavaa.
Usitoe, acha, usitoe mama, usitoe, usitoe mama Haman.
From today, this devil back to the sender.
Mama Haman, usitoe. Mama Haman.
Yeah.
Na sitaki, back to the sender.
Yeah.
Mama Haman.
Mrushie vitu zake.
Back to the sender.
Mama Haman.
Yeah.
Oh.
Shindwe.
Mama Haman. Sasa ona.
Wanjiku nimeishiwa na nguvu.
Ah. Ukiambiwa kitu usisikie.
Ah, kuja utufungue.
Nitakaa wapi jameni?
Una feel, unahisi aje kwani?
Kai.
Hebu simama, simama, simama. I know you are okay.
Naumwa na
You are okay. Si ni kweli?
I'm not okay.
You are not okay? So hiyo kitu iko na nini?
Uko sawa, Mama Haman uko sawa.
Hiyo kitu iko na nini?
Uko sawa aje?
Nimesikia kitu imepita hivi once.
Wakati umetoa hii ndo umesikia hivyo?
Uko sawa aje? Ah, Jack ametoa nini? Wewe umeona akitoa nini?
Hebu songa hivi tuone kitu unafanya. Songa hivi kando mzee. Move.
Hebu tuone ni yangu ni exact.
Move like that. Nataka kukucapture pale. Move like that. Huyu mbona anajifanya hapa hivyo? Kwa nini unamrudishia hii kitu?
Kitu gani? Si
Kwa nini unamfungia hii kitu?
Unajua nilikuwa nimesikia ni kama it's like ni giza tu inakuja once hata
Ni uganga zake. Si unaona
tena
ni kama nimerudi.
vitu zake?
uganga, cheki mimi.
Ona, we ni mchawi unaenda kwa mganga.
Cheki, usiniite mchawi.
We ni mchawi.
Ngoja kwanza nielewe kitu imetendeka hapa. Wewe umetoa hii kitu, si ni kweli? Kwani una feel tu all of a sudden hauyuko sawa?
Nikafeel hivyo. Na sasa nimeanza kusikia vizuri.
Uko serious, uko sure umefeel hivyo ama ni kwa sababu tumesoma hapa kuhusu mambo ya uchawi?
Hapana, hapana, it's true.
Ama pia umeanza kutengeneza story.
Nimesikia pain hivi kwa tumbo na kitu once imekuja hivi kama kitu imenipita, kama mtu, kama dogi imepita hivi juu kama imeenda bio bio. Nikasikia tu hiyo tumbo hata siwezi, hata sina nguvu ya Sasa
Acha kudanganya, acha kudanganya Mama Haman.
Sasa hizi unahisi aje?
nadanganya nini?
Sasa hizi unahisi aje?
Sasa hii nimefeel better. Sijui, it's either this one hii ndio, kama hii ndio mapenzi.
So kwa nini wewe umerudisha kumufunga hii kitu?
Baba Haman, mbona unashikilia nisitoe hii kitu? Kwa hivyo hii kitu ndio imeshikilia ndoa yetu. Baba Haman, naongea na wewe nijibu.
Same same thing ndo niliekewa.
Ah, hiyo si ni chain, ni chain, hii ni chain.
Hebu tuambie ni nini nimesoma hapa tafadhali.
So do this, fanya hivi.
Ngoja kwanza, tuambie ni nini hiyo tumesoma hapa? Kwa nini mke wako hawezi akatoa hii kitu? Umeifanyia nini hii kitu?
Na hataki nitoe.
Ah, hii ni blessings tu fulani.
Okay. So it is blessings.
Ya kufanya nini?
Okay. Tell us more about it.
Ni blessings tu.
Tibless.
Nataka utuambie zaidi kuhusu hii blessings ndio pia sisi tuelewe. Labda tunakujaje na labda wewe unajua kitu unafanya. Hebu tuambie ndo tuelewe.
Ni baraka tu, vile baraka inaweza nyesha.
Okay.
Eh, hivyo.
So hii ulitoa wapi?
Hii ilinyesha.
Huyu mtu ambaye umemsave luck ndo alikupatia this kitu?
Luck.
Kubali.
Sasa nikubali nini sasa?
Simu unaongea naye hapa tumeona.
Si mimi nimekuambia hii line tunatumia watu wawili.
No, no, please. Wacha kutubeba hivyo, okay?
Wewe na shetani.
Ni luck ndiye alikupatia hii kitu uletee mke wako?
Ah, hapana, si luck.
Ni nani alikupatia hii kitu uletee mke wako?
So hii mapenzi yetu hata si genuine.
Hii nilibuy ni genuine.
Si genuine.
Sasa mbona unasema
Mbona unashikilia hii kama ndio Mungu yako? Hutaki nitoe na nikitoa mambo inanifuata.
Afanye hivi atufungue sisi wote. Juu yangu pia ni same na hii.
kwani wewe mimi nimekufunga?
Ulinifunga kitu kama hii exactly. So fanya hivi, we tufungue tu juu
Ah, usiekelee Anji.
Aji.
unaenda kwa luck. Huyo luck ni nani?
Aji. Aji.
Yes.
I believe in the living God.
Yeah.
Mimi huwa naomba Mungu mwenye huwa anaishi. Na mimi shetani, nguvu ya giza haitawahi shinda maisha yangu.
Na si umevaa hii kitu bado?
Twende. Hebu toa hii shetani.
Usitoe kwanza tafadhali, achana nayo. Just leave it. Kwa sababu umeitoa na umesema umefeel vibaya. Si ni kweli? I don't want to risk anything because we are not sure what this is.
Toa, toa. Toa, toa ndio mniamini juu mimi naona mniamini.
Aji, mimi nataka tufanye aje?
Mimi nataka huyu aniambie.
Sahi sahi.
Ngoja mam, ngoja mam.
Toa, toa hii chain uone uko sawa.
Nataka huyu aniambie mzee.
Ni ya nini?
Hii chain ukitoa utakuwa tu sawa. Kaa kwanza. Haina issue.
Nataka uniambie ni blessings ya nini?
Ni blessings.
Kwa nini ulimwambia wakati ulimpatia asitoe?
Ni ndasemaje? Ni ngumu kusema lakini ni blessings.
Okay.
Iko na nguvu gani Haman? Baba Haman, sema tu kweli.
Haina nguvu, ni kismat tu, iko na luck.
Iko na nguvu gani?
Okay. Iko na luck.
Iko na luck.
Na yenye ulipatia huyu?
Naye iko na nini?
Gani hiyo?
Yenye
Yenye
Yeye
ulipatia huyu?
ulinipea.
ulimfunga. Yenye anasema
Wewe.
Mimi niko na mwanamke mmoja.
mfungue.
Nimesema ulifunga huyu kitu na tunataka kujua. Tumeona conversations zenyu, tumeona unaendanga kwake. Hautatubeba venye unatubeba hapo. Umesikia? You are going to say the truth in front of your wife. Kitu ambayo ulifungia huyu ni ya nini?
Hiyo ni blessings.
Pia hiyo ni blessings. Unaweza ukamfungulia ndo, ngoja,
Una bless mabibi zako.
Hapana, blessings gani?
ngoja nyamaza. Unaweza ukamfungulia ndo aende aendelee na maisha yake na mzee wake.
Sasa siko sure. Juu ni blessing. Mimi niliambiwa ni nikipenda msee na sidai aniache.
Aha. Okay. So huyu haudai akuache.
Nambariki nayo. Siko nadai aniache.
You are cheating on your wife with this girl.
Zi.
You are cheating on your wife with this girl.
Unaongea na midomo mbili, mmoja yes yes, zizi.
You are cheating on your wife with this girl.
Hauna adabu.
Unapenda huyu msichana?
Sema yes.
Unapenda huyu msichana?
Si mnapendana mkifungana?
Mia nifungue tu, mi sahi sidai mapenzi yake.
Unapenda huyu msichana? Sylvester, haumpendi?
Hapana.
Unapenda nani?
Utamfungua hii kitu ulimwekea hapa ndo aache kuhisi venye anahisi. Because she has a life to live, she has a man to be with. Na sio wewe.
Ai, hiyo ndafikiria.
Sio mambo na kufikiria.
Unafikiria saa ngapi? Utafikiria saa ngapi? Hiyo ndio kenye imenileta hapa.
Unafikiria mwanamke mwingine akufe mzike? Utafikiria kama amekufa?
Hiyo ndio kenye imenileta hapa.
Sasa nani anakufa?
Fanya hivi, saa hii tunaenda kwa church. Venye umelelewa wewe na wazazi wako, nilioleka huko kwa hiyo boma na nyinyi wote ni wa kanisa. Wewe unataka kujitoa ujifanya mchawi? Hautajifanya mchawi kama wewe ni bwanangu. Tunaenda kwa pastor wetu saa hii tukafanyiwe deliverance. Simple and clear. Sisi wote. Si ni wewe umetuweka huko kwa uchawi?
Amen.
Me, I don't believe in witchcraft, my friend. Na kama huko hapo ndiko mlienda ukaambiwa wazee sijui nini nini uchawi, sio mimi, sio Mama Haman. Eh?
Kwa sababu niulize kwa nini uwekee mke wako kitu kama hii? What are you trying to do to your family?
Si ni protect tu familia.
Una protect.
Okay. Unawa protect from what?
Ndio tusifanye nini?
Ndio msiniache.
Na mimi mwenyewe nilishaoleka, mimi sina haja na wanaume wengine. Una protect ni nini?
Si msiniache.
Ni nini unafanya nisifanye? Ni nini unataka una protect nini? Ndio nisijue unahanya, si ndio?
Hapana, so hivyo.
Hata mia aniambia aliprotect nini?
Sema tu kweli.
Aniambia hata mia aliprotect nini kwangu juu mia I have a lot of pain.
Wewe ilikuwa gift. Mi
Gift gani tena? Kama si uchungu.
Ulimfunga ndo asilale na watu wengine, si ni kweli?
sikumfunga. Zizi, nilimpea gift.
Eh, ndo asilale na watu wengine?
Hapana.
No, ongea ukweli.
Si amelala naye.
Tushaona kila kitu.
Sasa wewe, si tumeona hapa communication mnaambiana atakuwa wako kabisa, akitoka nje ndio utajua. Eh, unataka wasichana wote wakuwe wanainamiria kwako na wasiende mahali, lakini wewe utapatapa kila mahali.
Siku hivyo mama hapa.
Hebu twendeni kanisani tukafanyiwe deliverance. Twende aji kanisani direct tufanyiwe deliverance. Mimi sitaki hiyo mambo ya uchawi.
Angels, I'm going to cut this here. Wewe fuata bibi yako.
Twendeni kanisani aji.
Hata mungepita hapa, piteni hapa. Kuna njia hapa. Shika simu yako mzee. Shika. Shika mzee wako mkono, anaweza akatoroka, waachie pale.
Pita hii, twende kanisani.
Yeah, that's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.